Kufuatia sakata la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amezungumza mara baada ya kuachiliwa na askari ambao walikuwa wanamshikilia. Nakumbuka siku ya jana alikuwa anatakiwa kufanya mkutano pale Kariakoo, lakini wakaja askari wakamchukua. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna sintofahamu kubwa ambayo imetokea pale, wengine wakidai amechukuliwa amepelekwa kituo cha Msimbazi, lakini baadaye ikaja ikatoka statement kwamba baadhi ya viongozi wa Chadema ambao wamezunguka kwenye baadhi ya vituo vya polisi na hawakumuona John Heche yuko wapi. Hata kamanda wa polisi kanda maalum Muliro, Jumanne Muliro alitoa pia statement kwamba wao hawamshikilii John Heche. Kwa hiyo wanachadema walitamani sana kujua John Heche yuko wapi. Sasa hiki ndicho ambacho kilichoandikwa na mheshimiwa huyo makamu wa Chadema John Heche mara baada ya kuachiliwa na askari. Kupitia ukurasa wake wa X ameandika, ninawashukuru Watanzania wote kwa mshikamano wenu wa kupiga vita udikteta katika nchi yetu. Polisi waliotukamata wamezunguka na sisi kwenye magari yao kisha kututelekeza barabarani. Kesho saa 7 mchana baada ya kikao cha viongozi wakuu wa chama tutazungumza na vyombo vya habari. Msiogope hata kidogo, tutashinda hii vita. Hashtag no reforms no election. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya jana ambapo waliachiliwa na akatoa hii hapa statement. Kwa hiyo anasema kwamba wananchi wake wasiogope hata kidogo na hii vita wataishinda. Lakini pia anasema leo hii saa 7 mchana basi watazungumza na vyombo vya habari kuzungumzia kile ambacho kiliwasibu. Huyu anasema chama kimepata makamu imara. Huyu anasema kila K. Huyu anasema pole sana makamu, hawa watu ni wajinga sana. Huyu anasema pole sana jemedari. Huyu anasema yupo kijana hapa mtaani kwetu, baada ya kusikia umeachiwa anaimba ananiambia usikute polisi walimisi kupiga story na Heche, wakaona njia pekee ya kumpata ni kwenda kumkamata vile ili wapige naye misele alafu baadaye wamwachie. Nimeishia kumwangalia tu hapa. Okay, huyu anasema luta continua. Na shauri wenye viti wa kanda, mikoa, wilaya na majimbo pia waanze mikutano hii nchi nzima. Viongozi wa kitaifa mtaendelea, lakini na huku chini wafanye kwenye maeneo yao, watumie tone tone ya kanda, mkoa, wilaya au jimbo kuwawezesha. Wanasema pole kamanda, kiza kimetanda, katikati ya kiza kuna tumaini jipya. Wanasema da, pole sana kamanda, na hongera sana kwa ukomavu na msimamo imara. Hongera pia kwa wasaidizi wako, nimependa hawako kinyonge. Hawa polisi CCM ukiwa mnyonge watakuumiza. Mkuu mshauri Mwaipaya, kama anaogopa magwanda na mitutu ya polisi CCM awe anakaa mbali, sio kuwavuta shati wenzake. Huyu anasema pole sana makamu, hakika moshi mweupe unaonekana, ushindi upo. Huyu anasema tupo nyuma yenu, maombi yenu kwenu ni mengi sana. Wana mageuzi wetu one day yes. Huyu anasema nasikitika sana jeshi la polisi Tanzania, wanaowatuma kufanya ujinga huu wanalala na familia zao kwenye nyumba zenye electric fence, camera na walinzi juu. Tena wana uhakika wa kula, kutibiwa na pensheni bila kusumbuliwa. Sasa sijui kwa nini nyinyi mnakubali kutumika kijinga hivyo. Wanasema pole sana brother. Kazi kwetu ni sisi raia, bado kidogo uoga uondoke. Na imani pana siku kiongozi wa upinzani hatokamatwa mbele ya raia kama ilivyo Kenya one day. Wakiwa nasema Tundu Lissu aliwapelekea moto polisi. Hawa polisi hawafanyi kazi kwa kufuata sheria, wanafanya kazi kwa maagizo toka juu na mazoea. Katiba mpya ni muhimu sana. Okay, nitakuwekea hii bonus video uone vile ambavyo Tundu Lissu alizungumza na askari hapa, japo ni video ya zamani. Nitakuwekea hapo uone Tundu Lissu alivyo na ufahamu wa sheria. Mtazamo wako ni nini? Hichi ndicho alichokizungumza John Heche.
Kwamba polisi walipiga naye misele alafu baadaye wakamwachia. Mtazamo wako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.